Disemba 18 mwaka 2020, taarifa iliyofika mezani kwetu inaeleza kwamba rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 71, huku chanzo chake kikitajwa ni kuugua ugonjwa wa COVID-19, huku taarifa za kifo chake zikithibitishwa na binamu yake. Chanzo cha familia kinasema Buyoya alifariki mjini Paris, Ufaransa siku ya Alhamis kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19. Jenerali huyo mstaafu alihudumu mara mbili madarakani kwa jumla miaka 13 baada ya kumpindua mtangulizi wake madarakani mwezi Oktoba, na alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani na mahakama ya Burundi kwa kosa la mauaji ya rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia nchini Burundi, Rais Ndadaye mwaka 1993, ambayo alisababisha mauaji ya karibu watu 300,000. Mwezi uliopita alijiuzulu kama mjumbe wa Muungano wa Afrika wa eneo la Sahara na kusema kuwa anataka kutumia muda wake zaidi kusafisha jina lake. Marehemu Pierre Buyoya aliingia madarakani kwa mara ya kwanza kama rais baada ya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya utawala wa Rais Jenerali Baptiste Bagaza mwaka 1987, ambaye pia aliingia madarakani kwa mapinduzi dhidi ya mtangulizi wake Michel Micombero mwaka 1976. Utawala wake wa miaka 6 uligubikwa na mambo mbalimbali ambayo yalibadili sura ya nchi kama vile mauaji ya kinyama yaliyofanyika katika kitongoji cha Ntega Marangara mwaka 1988. Nikukumbushe kwamba nchi ya Burundi imepitia kwenye msiba mwingine mkubwa, kwani mwezi Juni mwaka 2020 tarehe 8 Burundi pia iligubikwa na huzuni baada ya kifo cha rais wa nchi hiyo aliyekuwa akitambulika kwa jina la Pierre Nkurunziza. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.